Unyonge unaozungumziwa kwenye mstari huu sio unyonge kwa maana udhaifu wa kiafya. Unyonge unaozungumziwa hapa sio udhaifu labda wewe ni kiwete mguu au ni mlemavu kiungo chochote katika mwili. Hapana. Unyonge unaozungumzia hapa ni yale mambo madogo madogo ambayo tunayaishi, ambayo tunaendelea kuyatenda day by day, tunaendelea kufanya, yanayoonekana kwamba hayana jina kubwa, ni kama vitu vidogo vidogo vya kawaida, lakini vitu hivyo ndivyo vinavyosababisha unyonge katika maisha yetu. Mpigie Bwana Yesu makofi. Nimesema mpigie Yesu makofi. Yehova Yesu asifiwe sana. Yehova Yesu asifiwe. Mambo ninayotaka nikazungumzie mimi siku ya leo, ambayo Roho Mtakatifu ameweka kwa mzigo ndani yangu ili asubuhi ya Jumatatu ya wiki hii, ni kwamba sikuzungumzia habari ya muuaji, wala sikuzungumzia habari ya nini. Dhambi zingine kubwa ni nini? Muuaji, nini kingine? Naomba mtajie dhambi kubwa. Pamoja na hayo, nataka kuzungumzia mambo manyonge madogo madogo ambayo kama hautakuwa sawa, kama hautaelewa, kama hautabadilika, yatakupeleka jehanamu. Biblia inasema kitu chochote kinyonge, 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 yani kinyonge maanake ni mtu aliumbwa yuko ana akili, yuko vizuri, lakini pengine na ulemavu, kidole kidogo kiliondoka, ama ni mlemavu jicho moja aliona, yaani vidosari kwa lugha nyingine ambavyo vipo katika maisha yetu. Ndio nataka nikazungumzie. Roho Mtakatifu alikuwa anazungumza na mimi very morning Monday, akasema kwamba walokole wengi wanaojiita walokole wengi wataenda jehanamu, sio kwa sababu wamezini, hawana sio wazinzi, sio kwa sababu wamelewa, wao sio walevi, sio kwa sababu wamefanyaje, wametoa mimba, wao hawafanyi vitu kama hivyo. Wataenda kuzimu sababu ya vitu vidogo vidogo. Na shetani amegundua mbinu mpya ya kwamba mlokole simwekelei jambo kubwa lile ambalo linahubiriwa sana, na mwekelea kajambo kadogo, na kwa kajambo hako kadogo Roho Mtakatifu anasema kinyonge hakitaingia. Yehova Yesu asifiwe. Yehova Yesu asifiwe. Unaanza mpigia Yesu makofi, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie leo. Unaweza kumwambia Roho Mtakatifu nisaidie siku ya leo, usiniache. Nimeongea sana kuhusu mengine hayo mbalimbali, hayo mengi makubwa nimeongea sana, lakini leo nataka niongelee hiki ambacho nitakuongea.
Amina.
Jambo la kwanza ni jambo ambalo mwaka juzi nilifundisha karibu miezi mitatu. Forgiveness. Unatoa zaka vizuri, unatoa sadaka vizuri, pesa ya ujenzi wa ufalme wa Mungu wewe ndio namba moja unatoa, lakini kuna mtu hujamsamehe licha kuhubiriwa kote huko. Na kwa sababu ile nimehubiri sana, naileta kwa jinsi hiyo moyoni mwangu, alafu narudi nyuma naendelea na jingine. Kinyonge. Umeishi maisha matakatifu yote, lakini ndani ya moyo wako una bifu, una chuki na mtu kwa sababu ya chochote alichowahi fanya. Ya pili, naomba tufungue Yohana 1:44 mpaka 47 pale.
Sema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamnayo iliyo kweli ndani yake.
Ni wa baba yenu Ibilisi kwa sababu ya uongo. Kwa ya pili ni uongo. Na leo sizungumzii uongo unaodanganya ili upate milioni 500 au uongo Jehanamu inakuhusu hivi? Sema Mungu tusaidie. Uongo. Nitafanya hivi hufanyi. Uongo. Uongo. Watu wanaongea uongo. Huu uongo mdogo, mimi nazungumzia uongo mdogo mdogo. Yaani mtu anamdanganya, anamlaghai, anamlaghai mwanamke, anamlaghai. Yaani mtu ni mume wa mtu, anamlaghai mke wa mtu, anasema yaani ukiwa na mimi utajuta. Kwani alikwambia anajuta? Pale alipo. Ukiwa na mimi utakula raha za dunia. Wewe nipe nafasi. Atakula raha za dunia, yeye alishaolewa, anataka raha za dunia za nini kutoka kwako? Hivi raha za dunia tunapewa kutoka kwa wanaume. Nyi wanawake zindukeni. Sio mnadanganya, anakwambia wewe mzuri kuliko wote, mbona alimuoa fulani kama wewe mzuri? Wewe sio mzuri kwake hata kidogo. Ila ni takataka la ni chombo cha kutupia uchafu, anataka tupe na uchafu wako kwako. Wamama we, wamama we. Yehova Yesu asifiwe vijana. Alishawahi waona wapi malaika? Malaika aliwaona wapi? Malaika aliwaona wapi? Alienda mbinguni akawaona malaika kwa macho. Unapendeza, ni mzuri kama aliwaona wapi? Tena mtu huyo ni mume wa mtu au mtu huyo ana msichana wake anataka kuoana hivi karibuni. Anakudanganya mzuri kama malaika, na wewe unasema ndiye mimi mzuri. Anakuambia mzuri nani? Kwanza hata huna uzuri wowote. Bila Yesu hakuna uzuri wowote. Na Yesu tuna uzuri wa kutosha. Mwambie jirani yako, na Yesu nina uzuri wa kutosha. Siku ukiona mtu amekuumiza unasikia uchungu. Naomba nikwambie, sisemi kwamba hutapitia uchungu, utapitia uchungu. Siku ukisikia uchungu, kimbia mbele, toka nyumbani, kimbia. Fika kwenye hii madhabahu hapa ya tatu. Ukifika hapa piga kelele, sema Yesu nina uchungu, niponye uchungu wangu. Usikae na uchungu moyoni. Usikae na uchungu moyoni. Ni kweli umeonelewa, ni kweli umedanganywa, ni kweli si umebakwa, ni kweli umechukiwa, ni kweli umedharauliwa. Usikae na uchungu, njoo hapa. Piga kelele, sema Yesu nina uchungu, niponye. Au nitafute, niambie mchungaji, niwekee mkono, nina uchungu, nimeonelewa, nimeumizwa. Ukikaa na huo uchungu bila kushughulikiwa, yaani unakuwa ulionelewa duniani na mbinguni. Yehova Yesu asifiwe. Nikwambie wewe mtu ambaye unatarajia Mungu akija asikuache, usiache uchungu moyoni. Ukiona hatujaja kukuona, tuna mambo assignment zingine Mungu ametupatia. Usinung'unike. Ukinung'unika utaenda jehanamu for nothing. Yeye ni uaminifu wako wote huo, bidii yako yote hiyo, uchungu kupeleke jehanamu. Ukiona hatujaja, ujue kuna kazi nyingine. Lakini tunakuombea. Tunaweza tukawa hatujaja, lakini tunakuombea. Yehova Yesu asifiwe. Yehova Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, uchungu utakuua, utakupeleka jehanamu. Achana kuweka uchungu ndani ya moyo. Watu wamejaa lawama. Lawama zitatupeleka jehanamu. Yaani wewe ni kulaumu tu, ni kulaumu, hauoni jambo zuri kwa watoto wako. Hivi kweli watoto wako ni waovu kiasi hicho? Mbona kuna mengine wanafanya vizuri jamani? Si tuwatie moyo kwenye yale mazuri. Wamama hoye, wababa hoye. Huyo msichana wako wa kazi ni mwovu kiasi hicho? Hakuna hata jambo zuri hata moja. Yeye anafanyaga mabaya peke yake. Jibu ni hapana. Mmemlaumu, mlaumu, mlaumu mchungaji Flora, mmemlaumu mpaka angekuwa anatoboka, angetoboka vidonda. Anapendelea, anapenda fulani, anafanya. Mimi si ya kupenda mtu, nimekuja kupenda mwili wa Kristo. Na mwili wa Kristo ni Kumwombea akumbuke. Lawama zisizo na sababu. Silaumu watoto wako. Ni kweli wana udhaifu, usiwalaumu. Silaumu wazazi wako, kuna mazuri walifanya. Baba siku ile angeamua kutoa nje, wewe ungezaliwa. Kwa hiyo alipinda mgongo wake, mheshimu. Niko nyingine ni manung'uniko kutoka kwenye Lawama, Hesabu 14 mstari wa 2. Wana wa Israeli wameambiwa mazuri, wakajaribu kuanza kuamani, kupata amani, kuanza safari wakiwa uchungu wameponywa. Lakini walipofika baadaye wakasema, hey, tunakula mana kila siku. Hatuli hata nyama. Mungu akawaletea nini? Akawaletea wale wanyama wadogo kama mfano wa kuku wanaitwa nini? Wakawaletea kwale. Wamekula kwale wakasema, hey, vitunguu saumu na matikiti. Wakaanza nini? Lawama. Hesabu 14 mstari wa 2, waandike hapo. Manung'uniko Kutoka 15 mstari wa 24. La mwisho, kukosa upendo. Watu wanajua kupenda kukiwa tambarare, kukiwa na shida hawawezi kupenda tena. Amina. Yaani unaweza ukanipenda kwa sababu unajua sasa hivi nimekufungua na kufanyia deliverance, vitu vimetokea, ukanipenda. Siku huna uhakika kama, yaani siku niko busy na mtu mwingine, tayari upendo unaishi. Sasa upendo ninaozungumzia ni wa kumpenda mwenzio, kumpenda mtoto wako, kumpenda ndugu yako, kumpenda mwenzi wako bila kujali mazingira. Mkiwa katika hali ngumu mpende, mkiwa katika hali nzuri mpende. Ni kama tu viapo vya bibi na bwana vya wanandoa, si ndio jamani? Katika shida na raha. Unaamua kuipenda makimbilio. Siku ukiwa na shida ipende makimbilio, upende madhabahu na ulete shida zako hapo. Na ukifanikiwa usiende kulia huko, tujue umefanikiwa. Mwambie jirani yako,